Niseme tu kwamba ndugu wanahabari, naomba tu tuwakumbushe wananchi wenzetu kuwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa kupitia risala maalum aliyoisoma jana kwa vyombo vya habari, na sisi viongozi pamoja na wananchi mbalimbali tumeweza kuipata kupitia njia hiyo. Lakini katika taarifa ile ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ametukumbusha, moja ya ukumbusho aliotupa ni kwamba tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa dhamira ya kwenda kutenda mema na kuacha mabaya. Lakini pia viongozi mbalimbali wa dini pamoja naye Mheshimiwa Rais walitukumbusha wakati tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuutumie kama ni mwezi wa toba, tuende tukachume mema, tukachume yale ambayo yatatuongezea thawabu, tusiende kuchuma mali kwa kuwaumiza wananchi wenzetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais vile vile alitukumbusha katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote kwa pamoja tuendeleze utamaduni wetu wa kuoneana huruma na kuvumiliana. Niombe sana kwa wale ambao walikuwa wanatumia mikahawa midogo midogo waendelee kufuata maelekezo ya jumla yaliyotolewa na serikali ya kwamba kwa kipindi hiki kutakuwa na usitishwaji wa shughuli hizo za mikahawa midogo midogo. Badala yake watatakiwa wajipikie katika maeneo yao ya majumba na waweze kujipatia huduma zao kwenye maeneo hayo bila ya kuleta bugdha ya namna yoyote au tafaruku ya aina yoyote ile. Lakini vile vile katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kuwa tayari tumeshatoa maelezo na maelekezo ya jumla yaliyotolewa na serikali, ni kwamba kwa mkoa wetu wa Kusini Unguja, kama ambavyo imeelezwa kwenye mikoa mingine kwa maana ya taifa kwa ujumla, hakutakuwa na baa zitakazokuwa wazi isipokuwa zile ziliyoko kwenye hoteli za kitalii, kwani baa zote kwa sasa kutokana na maradhi ya korona zilitangaziwa kufungwa. Lakini tu tumesema tutoe msisitizo kwamba halmashauri zetu za wilaya zote mbili zimeshatoa barua kuwapelekea wamiliki wa baa zote za mkoa wa Kusini Unguja, kwa sababu kuanzia mwaka huu tuliwaambia kwamba baa zote za mkoa wa Kusini Unguja isipokuwa zile za mahoteli makubwa ya kitalii zitapewa leseni za miezi 11. Kwa hiyo ule mwezi mmoja ambao hautakuwa na leseni ya baa ni mwezi huu ambao unaanzia kesho. Kwa hiyo barua zile zilizotoka zinakuja kuthibitisha na kusisitiza ili kusiwe na mgongano wa kisheria kuhusiana na utoaji wa leseni na usimamizi wa baa katika mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari muwakumbushe na kuwasisitiza wafanyabiashara wote wa baa kwamba miezi 11 ya leseni za baa iliyotolewa kwa upande wa mkoa wa Kusini Unguja zimeacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwa mwaka huu wa 2020 unaanza kesho tarehe 25 kama ambavyo tangazo limetoka. Kwa hiyo kwa kipindi hicho baa zote zinatakiwa ziendelee kuwa zimefungwa. Mbali na suala hilo la baa zetu hizo kufungwa, tuseme tu kwamba katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaendelea kusimamia suala la bei kama ambavyo tulisema kuwa tutasimamia kutokana na maradhi ya korona. Kwa hiyo tuwaombe na kuwasihi wananchi wote kwamba kwa wale wafanya biashara waendelee kuwaonea huruma wananchi wenzao kwa kuto kupandisha bei na kuwa na bei za juu. Lakini kando na hilo, bado tulihimizwa na kusisitizwa kuhusiana na kujikinga kwa gonjwa la korona au COVID-19. Mheshimiwa Rais alitukumbusha viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya pamoja na shehia kwamba tuendelee kusimamia sheria kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anakiuka maagizo 10 yaliyotolewa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusiana na kujikinga kwenye magonjwa ya COVID-19. Kwa hiyo niwasihi sana wanahabari, mtusaidie kufikisha taarifa hizo kwa wananchi, Ili wananchi wetu wawe na uelewa wa kutosha kwamba kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani yako maagizo yaliyotolewa na serikali na yako maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa dini. Yote kwa pamoja hayo waendelee kuyafuata na waendelee kukumbushana kuyafuata ili tuhakikishe kwamba hakuna mtu katika mkoa wetu anayepata changamoto ya maradhi ya korona, lakini vile vile anayepata ugumu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tu tuhakikishie wananchi kwamba maelezo, miongozo na maagizo yaliyotolewa yote tutayasimamia kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kwenye mkoa wetu kupitia kamati zetu za usalama ya mkoa na zile za wilaya pamoja na wenzetu wa halmashauri na shehia zetu zote. Baada ya kueleza hayo, niwatakie waandishi wa habari na wananchi wote kwa ujumla mfungo huu mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Karim. Asanteni sana kwa kunisikiliza.